Niungane nanyi tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fursa ya kupata mikopo kwa makundi haya ya wafanyabiashara wadogo wadogo, ambapo itaenda kuinua biashara zao na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Katika kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wafanyabiashara nchi nzima. Tunamshukuru sana kwa kweli, tumpe maua yake. Lakini ili kuhakikisha wajasiriamali hawa wanapata mikopo na faida nyinginezo, serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imepewa jukumu la kuratibu wafanyabiashara ndogo ndogo kama kundi maalum. Wizara pia imeanza kushughulikia changamoto mbalimbali za kundi hili ikiwemo upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu inayotolewa na serikali kupitia benki ya NMB. Mikopo hiyo ambayo riba yake ni 7% na ni mikopo ambayo anaweza kukopa mtu mmoja mmoja bila kuwa na kikundi. Na ili kupata mikopo hiyo ni lazima mfanyabiashara awe amepata kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo ambayo usajili unafanyika katika halmashauri zote za mkoa kupitia maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa biashara wa halmashauri. Rai yangu kwa viongozi wote wa wilaya, halmashauri pamoja na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo ni kuhamasisha wenzetu ili waweze kupata fursa hii kama wenzao wanavyoweza kupata mikopo, ambapo wanaenda kuboresha biashara zao na maisha yao kwa ujumla. Kiasi cha fedha kilichopo ni kingi ukilinganisha na kiasi kilichotoka. Na dhumuni la Mheshimiwa Rais yeye ni kuhakikisha kwamba anawawezesha machinga ili waweze kupata unafuu wa maisha yao. Ndugu wafanyabiashara wadogo wadogo, uwepo wa vitambulisho hivi hautoondoa taratibu za sheria nyingine zilizopo kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na niendelee kuwasihi wafanyabiashara kuhakikisha kwamba mnatoa tozo zinazostahili na kufuata taratibu zilizopo serikalini. Kwa upande wa waratibu, nawaelekeza kuongeza kasi ya kuhamasisha na usajili wa vitambulisho, kwani idadi iliyotolewa wanapokea vitambulisho hairidhishi mkoa wa Ruvuma. Na mkoa huu wafanyabiashara ndogo ndogo wapatao 41,387 wanapaswa kuwa na vitambulisho, lakini tangu usajili umeanza ni wafanyabiashara 2222 tu ambao wamesajiliwa na waliopata vitambulisho ni 975. Sisi kama viongozi tuna wajibu wa kulifanikisha hili kwa kuongeza kasi ya usajili, kuwafikia wahusika kwenye maeneo yao ya biashara, matangazo yaliyotolewa pamoja na mikutano mbalimbali ili kuongeza uelewa na faida wa vitambulisho hivi.
Katika wilaya yetu ya Songea bilioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Manzese A na Manzese B, na soko letu linajengwa katika miezi 15 tu. Kwa hiyo siku si nyingi tutaanza kufanya shughuli katika soko lile. Ninaomba sana wafanyabiashara wadogo wadogo muweze kuchukua ile kama fursa. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kuzungumzia kuhusiana na lile soko, na sasa limekamilika, mkandarasi yupo, kwa hiyo mwakani tunaanza na shughuli. Ninaomba pia niwakumbushe wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakubwa. Ukiangalia katika mkoa wetu, hasa katika manispaa yetu ya Songea, mji unakuwa ukielekea Njombe na ukielekea Mbinga. Lakini naomba niwatangazie wafanyabiashara kwamba tujitahidi sana kuwekeza njia yetu hii ya kwenda Namtumbo.
Kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatuletea bilioni 18 katika mtaa wetu wa Pambazuko, kata Mletele, ili tuweze kujenga chuo kikuu cha Arusha ambacho itakuwa katika tawi la Songea. Pesa ipo na mkandarasi yupo site. Kile chuo hakitakuwa na hostel. Kwa hiyo tunahitaji kupata wanafunzi wengi ambao wataishi katika maeneo yetu ambao sisi tutajenga. Maeneo bado yako katika bei rahisi. Kuna washauri ndugu zangu wawekezaji wadogo wadogo tuweze kuwekeza katika maeneo yale. Lakini kile chuo kinahitaji wafanyakazi wengi sana. Wafanyakazi wale wanahitaji huduma ya kupata chakula, wanahitaji huduma ya kulala, wanahitaji huduma ya kunywa. Kwa hiyo tuweze kuwekeza grocery ndogo ndogo katika maeneo yetu yale.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imetenga jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara ndogondogo kote nchini. Ndio hii hela ambayo imeelekezwa benki ya NMB. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitambulisho. Ukishakuwa na kitambulisho chako unakwenda benki na unafuata taratibu na unapata huu mkopo wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Ruvuma pia ni wanufaika wa mikopo hii, na mkoa wetu una jumla ya wafanyabiashara 41,387 ikiwemo wamachinga 26,000, waendesha bodaboda 13,470, waendesha bajaji 1,917 na waliosajiliwa hadi kufikia Julai 2025 ni 2,222, ambapo kati ya hao wanawake ni 1,335 na wanaume ni 887, na waliopokea vitambulisho ni 975 hadi kufikia Julai 2025, ambapo kati ya hao wanawake ni 570 na wanaume ni 405. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo ambayo kiasi cha mkopo ambacho kimetolewa kwa mkoa mzima hadi kufikia Julai 2025 ni milioni 150,410,000, ambapo halmashauri inayoongoza kwa kutoa mikopo ni Songea Manispaa kwa kuweza kutoa mikopo kwa kiasi cha shilingi milioni 88,110,000.
Sisi kama bodaboda, kwanza ni jambo nzuri, ni fursa ambazo baada ya kuandaa hili kongamano kuna baadhi ya vitu vingi kama viongozi tunajifunza, lakini pia watu wetu wengi hasa watu wa bodaboda hasa hii kwenye vitambulisho tunaweza tukasema wakati mwingine ni kama inatubusti fulani kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunaamini kutoka kwenye bodaboda kukuza ili upate mtaji mwingine. Na
Kupitia mkopo wa milioni 1. Kwanza kwenye upande wa vitambulisho. Jambo la vitambulisho sisi tulipokea na tunapokea, tunashukuru. Ila sasa tulichokuwa tunaomba jambo la kwanza kwamba wanapotuandikisha kwanza vitambulisho wajitahidi kutufanyia mchakato wa kuvipata kwa haraka. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaomba tunapoenda kupewa huu mkopo, kwa kuwa serikali ina mkono mkubwa kabisa na inatujali watu wake, wananchi wake, tunaomba itujalie yani kwa kutupatia zaidi ya hapo kidogo, kwa sababu kama mimi mwenyewe peke yake manake na mtaji ambao unazidi hata milioni 1, lakini lengo langu ni kutoka hapa nilipo nije sehemu nyingine, lakini kodi tunalipa na ushuru tunalipa. Sasa tunaiomba serikali ijaribu kutuona wale ambao wanahitaji mkopo, labda anataka milioni 5 apewe 5, anayestahili kupewa 1 labda waje wamwangalie na biashara yake. Sasa unaweza kumpa mtu mmoja wakati anakuwa anahitaji labda 7 au 8, kwa hiyo bado inakuwa haina tija kwake.